Nyota wetu leo, Our Star Today.
Nimetoka mbali mimi.
Nyota wetu leo, Our Star Today ni kipindi kitakachokuwa kikikujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu za jioni katika studio za Mambo Jambo Radio 93.0 FM. Nyota wetu leo ni kipindi ambacho kitaongelea masuala ya maisha ya watu walikotoka, walipo na wanakoelekea. Usikose kusikiliza kipindi hiki Nyota wetu leo, Our Star Today.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Asante sana. Ujambo msikilizaji, karibu tena katika kipindi cha Nyota Wetu Leo jioni hii katika Jumamosi nzuri kwelikweli. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri tangu tukuweza kuagana hapo wiki iliyopita. Na hapa studioni hii leo msikilizaji, utakuwa nami Geofrey Julius. Na kama basi nilivyotangulia kusema wiki iliyopita, basi mambo yalienda vizuri, na hii leo tena tunapata nafasi ya kuweza kusikika tena katika kipindi Nyota Wetu Leo. Lakini wakati huo pia mambo yakiendelea kuwa mazuri kwelikweli na kutaka kujua kwamba nini hasa kinachoendelea kujiri ndani ya kipindi hiki hii leo. Na studioni kama kawaida, msikilizaji, uko nami Geofrey Julius, ambapo basi kwa takriban dakika 30 pekee tutakuwa pamoja katika kipindi hiki. Lakini ni kujuza kwamba ndani ya kipindi hiki wanaoniwezesha kwa hewani mara hii niko nao MSTCDC zaman Danish Volunteer, ambapo basi wenyewe pia wanapatikana katika kituo katika maeneo ya Usaliva. Hapo ni kituo cha maendeleo na uhusiano wa kimataifa ambapo basi wanatoa mafunzo mbalimbali. Lakini pia niko nao Mnyampaa Barber Shop, ambapo basi ni saluni ambao kwa ujumla wake hapa Arusha ina jina kwelikweli na wanatoa huduma nzuri kwelikweli ambazo ni wazi ukifika hapo kwa kweli kama unatafuta usafi na utanashati utaupata hapo katika Mnyampaa Barber Shop. Lakini pia niko nao Locals pamoja nao Exodus Holding na Crown Life Dairy Company, ambapo basi mambo yakiwa mazuri baadaye tutaweza kuwasikia kwa muda ambao niko nao hapa. Na kwa wakati huu tuwasikize pia wadhamini, na baada hapo nitakujuza kwamba hii leo wiki iliyopita hii leo tutakuwa na nini hasa katika wiki hii.
Kituo cha Mafunzo ya Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa MSTCDC kinachotambulika kwa kutoa mafunzo ya maendeleo na uongozi nchini na barani Afrika. Tunakaribisha mashirika na taasisi kuja kujiunga nasi kwa mafunzo ya muda mfupi, yani short courses, ambayo yanalenga kujengea uwezo kwa wafanyakazi wa taasisi na asasi mbalimbali. Short courses zinalenga katika maeneo ya leadership and management, human rights, project planning, monitoring and evaluation, grant management and fundraising, gender na nyinginezo nyingi. Pia kuna nafasi za masomo kwa wahitimu wa ngazi mbalimbali kuanzia certificate hadi masters, certificate na diploma in governance and development, bachelor degree in non-profit organizations, bachelor degrees in governance and development, masters in governance and leadership. Kituo kimesajiliwa na NACTE. Forms zinapatikana chuoni MSTCDC Danishu Sariva Arusha. Tupigie 0754 65 17 15 au tovuti yetu www.mstcdc.or.tz.
Exodus Holdings ni kampuni inayojihusisha na utengenezaji wa keki za matukio mbalimbali zikiwemo harusi, ubarikio, send-off, anniversary, graduation, birthday na matukio mengine mengi. Exodus Holding ni mabingwa wa kushona nguo mbalimbali kutokana na matakwa ya mteja. Exodus Holding hujihusisha pia na utengenezaji wa garden katika maeneo mbalimbali kama vile majumbani na mahotelini. Ofisi zinapatikana 88 Njiro mkabala na Sheli ya BP. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767783328 au simu namba 0762563345. Exodus Holding, tunakujali mteja wetu. Usikiapo tangazo hili, tafadhali mjulishe na mwingine.
Mfungwa, nimewekwa.
Inapendeza, inakuwa very smooth namna hiyo eti. Unatumiaga nini wewe dogo wewe?
Sasa we kila siku mi nakwambia twenzetu kule Mnyampaa Baba Shop, unakuwa mbishi kidogo. Kule wanatoa huduma zetu kidogo, mara za masaji, kila huduma zipo mule kidogo. Twende na wewe ukapate kunawiri kidogo.
We, kumbe ndo maana kila siku unanawiri eti. Mimi sikubali na wewe twende huko huko Mnyampaa Baba Shop. Na mimi niwe hata kidogo nang'ara na nawiri. Eti, si ndio?
Ndio kidogo. Twenzetu Mnyampaa Baba Shop mwanzo mwisho kidogo.
Ha, hebu twende nisije nika lost my time na mimi nataka niwe smart. Mnyampaa Baba Shop mwanzo mwisho.
Ndiyo, ni Mnyampaa Barber Shop, wataalamu wa kukuweka wewe katika muonekano maridadi muda wote kwa kutumia vifaa vya kisasa kwa kuilinda afya yako. Mnyampaa Barber Shop ni saluni ya kisasa inapatikana katikati ya jiji la Arusha, stendi kuu ya mabasi ya Arusha Moshi. Wapo wahudumu wanaojua kukujali wewe mteja, wanafanya shaving, facial, pedicure, body massage, manicure, dread repair, wave na wanachora tattoo. Pia wana huduma ya membership ambapo member ana bei maalum na wanatoa kadi maalum kwa member. Mnyampaa Barber Shop wapo stendi kuu ya mabasi Arusha Moshi. Kwa mawasiliano piga simu 0769331933. Email mzeekisuke@yahoo.com. Mnyampaa Barber Shop, the best barbershop in Arusha.
Sadakta kabisa msikilizaji. Baada ya hapo basi, kwa dakika baadaye zijazo mtasikiza kidogo Locals pamoja na Clan of Dal Company, lakini kwa dakika hizi basi msikilizaji, kumbuka wiki iliyopita tulizungumzia Hamisi Komba ambaye basi yeye ni anajishughulisha na mambo kadha wa kadha katika taaluma yake, lakini wakati huo pia tukamsikia kwa kiasi gani ambacho kupitia kipaji chake alichonacho kimwezeshaje katika kuweza kupata kile ambacho pengine yeye mwenyewe alitamani kukifikia katika maisha yake, na kwa bahati mbaya hatukuweza kufikia ukingoni, lakini hilo kwa mujibu wa kutokana na waombaji wasikilizaji wameomba kwamba tungeanza tena mwanzo katika kuweza kuendeleza hungwe hii. Mimi hapa na kusiba sifatana nami kwa takriban dakika zote hizo, na baadaye hapo tutapata fursa nyingine ya kwenda kujua nini hasa kinachoendelea kujiri ndani ya kipindi hiki Nyota Wetu Leo. Namba siku hapa tuende naye Hamisi Komba ambaye basi kama mwanzo basi tulivyoanza na ndivyo basi tutakavyoendelea kama kawaida katika wakati huu. Tuendelee. Naam, asante sana msikilizaji, hapana shaka bado unaendelea kufuatana nami katika kipindi cha Nyota Wetu Leo. Na msikilizaji, hii leo Nyota Wetu Leo nimepata kubahatika na mwana tuweze kusema kwamba ni mtu ambaye anajituma katika vitu mbalimbali ambavyo katika kuendeleza jukumu lake la kimaisha, lakini pia ni mtu ambaye ana vipaji tofauti tofauti vya aina yake katika karne hii ya 21 ambavyo kwa ujumla wake mimi nimependezwa naye katika kuweza kumfanya ama kuweza kukutana naye akawa nyota wetu katika kipindi hiki Nyota Wetu Leo. Na mfuatana nami katika mfululizo wa mahojiano naye katika wakati huu moja kwa moja, basi ni ungane naye moja kwa moja. Habari za wakati huu?
Nzuri sana. Habari za mchana.
Mchana ni mwema kabisa. Tafadhali ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Hamisi Komba, lakini navuma sana kwa kuniita Komba.
Unavuma sana kwa kuita Komba.
Ndiyo.
Kwa nini unapenda kukuita Komba?
Komba ni jina la ukoo, ndio maana wakasema kwamba watu wengi wanapenda tu kuniita jina la ukoo, naitwa Komba. Lakini na jina lingine la kinyumbani sana navuma Muhili, lakini Komba ndio halisi kabisa.
Asante sana. Namba si moja kwa moja tungependa sasa kujua Hamisi Komba, wakati huu tangu kuzaliwa kwako mpaka wakati huu, vitu gani ambavyo pengine unajishughulisha navyo, challenge, changamoto na vitu kadha wa kadha ambavyo pengine msikilizaji angependa kusikiliza kutoka kwako.
Mimi tangu nimezaliwa niko na ndoto moja tu kwamba kuwa napenda sana, kwa sababu nilikuwa napenda sana kusoma vitabu, basi nikaamua kuwa mkutubi, na ndio nimesomea kuwa mkutubi. Na ukutubi wangu nafanya kazi katika chuo cha MS-TCDC Usa River, ndio shughuli zangu pale nafanya. Pia sio hilo tu.
Samahani kwa kukatiza. Mkutubi maana yake nini?
Mkutubi kwa Kiingereza wanaita librarian.
Librarian.
Ndio.
Naam.
Kinyume cha hapo na shughuli zingine nafanya. Mimi ni msanii, napiga ngoma za asili, kaza kuimba na kupiga ngoma za asili. Pia vile vile nafanya kazi na Usaliva Youth. Nafanya kazi kama volunteer kwa sababu katika karne hii ya 21 vijana wengi sana hawana ajira, wanapata tabu na hapa na pale. Sasa sisi kama wadau wa vijana tunawawezesha vijana kuondolea changamoto tofauti tofauti, kuwafundisha mambo ya ujasiriamali, kuwafundisha mambo ya michezo na shughuli zingine ili kusudi waondokane na matatizo ya uvutaji bange, madawa ya kulevya, ili kuwaepusha kwenye shughuli kama hizo.
Hamisi Komba, unasema unafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja. Masuala ya kusaidia vijana kama youth, Usaliva Youth hapo, lakini pia MS-TCDC Danish Center, lakini wakati huo pia ni mcheza ngoma. Vitu hivi unaviwezaje kuvimudu kwa wakati mmoja?
Ni kupanga tu kwamba nakuja kazini. Kwanza kazini mimi nakuja Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini muda wangu wa kazi ni saa 1:30 mpaka saa 10:30. Najigawa muda wangu kwamba Jumatatu mimi na Ijumaa nafanya mazoezi ya ngoma kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Siku Jumatatu na Ijumaa ngoma tu ndo nafanya hivyo. Lakini siku zingine nikitoka hapa, nikitoka kazini tena naenda kufanya kazi kwenye shughuli ya Usaliva Youth. Basi bahati nzuri tuko wengi, tuko kama watu 8 ambao tunaendesha hiyo, ni NGO iko registered. Tuna vitu vingi tunaendesha pale, kuna mpira wa miguu, mpira wa mikono, tunacheza volleyball hizo, basketball. Pia tuna vikundi vya vikoba viwili, tuna vikundi vya upishi, tuna kikundi cha kutengeneza mishumaa ili kuwawezesha vijana kujikwamua katika.
Asante Komba. Naam, wakati huu basi dakika zinazidi kwenda kwelikweli, tuwasikize kidogo wadhamini na baadaye hapo tutarejea tena katika ungwe hii Locals.
Bingwa wa kushona nguo Arusha, mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocket hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocket. Rocket, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756773895 au 0755316356. Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji, ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754211173 ama 0756708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Kituo cha Mafunzo ya Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa MS-TCDC kinachotambulika kwa kutoa mafunzo ya maendeleo na uongozi nchini na barani Afrika. Tunakaribisha mashirika na taasisi kuja kujiunga nasi kwa mafunzo ya muda mfupi, yani short courses, ambayo yanalenga kujengea uwezo kwa wafanyakazi wa taasisi na asasi mbalimbali. Short courses zinalenga katika maeneo ya leadership and management, human rights, project planning, monitoring and evaluation, grant management and fundraising, gender na nyinginezo nyingi. Pia kuna nafasi za masomo kwa wahitimu wa ngazi mbalimbali kuanzia certificate hadi masters, certificate na diploma in governance and development, bachelor degree in non-profit organizations, bachelor degrees in governance and development, masters in governance and leadership. Kituo kimesajiliwa na NACTE. Forms zinapatikana chuoni MS-TCDC Danish Usariva Arusha. Tupigie 0754 65 17 15 au tovuti yetu www.mstcdc.or.tz.
Uchumi wa Tanzania.
Naam, asante sana na tunaendelea naye Hamisi Komba.
Ndio tunawasukuma ili kusudi waondokane na mambo mabaya.
Usaliva Youth hii ilianzishwa mwaka gani pengine?
Usaliva Youth ilianzishwa mwaka 98, na dhumuni kubwa chanzo cha kuanzisha Usaliva Youth ilikuwa kwamba tulikuwa kuna timu ya mpira wa miguu inaitwa Domingo.
Na mimi mwenyewe nilikuwa kama katibu msaidizi. Tulivyoanzisha hiyo timu miaka ya 98, kulitokea kuna wazungu wanne wakina mama wanaitwa, tunaita Mama Meme, majina yao tukachukua majina ya kwanza ya majina yao. Mtu Maleni, Melete Sale, majina tukachukua tukaunga kitu kinaitwa Mama Meme. Wakaja na wazo, tukaongea nao siku moja kama wana michezo, sisi tunasema sisi ni vijana, kama vijana tunataka tusaidiwe. Lakini wakasema kwamba sisi hatuwezi kuwasaidia kama hamjakaa pamoja. Tukamwambia sisi tuko pamoja kama timu, tutatusaidia vipi? Basi moja kwa moja tukafanya usajili wa timu yetu. Tukafanya usajili na wao wakatusaidia. Walivyotusaidia, lakini tumeenda tumeenda, mwisho wake tukakwama, kwa sababu vitu vingi lazima upate registration ya NGO ndio upate usaidizi kutoka Ulaya.
Ukimaanisha usajili.
Ya, tukafanya usajili. Kufanya usajili ikabidi jina libadilike sasa itwe Usa River Youth ili ikave katika kata nzima ya Usa River. Na kweli mwitiko huo tukajitahidi tukapata wanachama karibuni 600 vijana. Basi tukaanza shughuli za kuhamasisha vijana, watu wengi waingie kwenye Usa River Youth. Wakaingia wale wazungu wakatusaidia. Kitu cha kwanza kutusaidia kutafuta ofisi, wakatulipia karibu miaka 4. Wakatulipia kutengeneza, kupata stationaries, vifaa vya ndani kwenye ofisi. Basi tukaanza tukapangiana sasa zamu na wenzangu kwamba tutafanya vipi na vipi. Tumekwenda hivyo kwa kujitolea volunteers, lakini baadaye miaka 4 baadaye ile NGO imesimama. Tukaweza kupata misaada sehemu tofauti tofauti kama vile Civil Society Foundation kwa ili kuwapa uwezo vijana jinsi gani ya kuendesha maisha. Baadaye wakati shirika limesimama, limekuwa tumesema limekuwa kubwa, wanachama wakaongezeka, tukaanza kufungua vitu vingine, tukaanza kufungua kama vikoba, tukaanza kufungua mishumaa. Tunaenda kuongea na SIDO, SIDO wanatuletea wataalamu, wanafundisha tu kutengeneza mishumaa. Vile vile timu zetu zikawa nzuri. Tumepata bahati timu zetu kuna za wasichana wakashiriki mpaka kwenda mashindano ya mkoa. Na watu wengine wakapata ajira kutokana na michezo. Vile vile na wale wavulana wakapata ajira kwenye michezo. Wengi wameajiriwa, wengine kwenye makampuni ya maua, wengine wamekuwa walimu sehemu tofauti tofauti. Basi tukaendesha shughuli zingine, tukaenda kuomba chama cha mpira wa miguu, TFF, wakatuwezesha kuendesha shughuli kama vile kupata makocha, marefarees. Basi bahati nzuri wametuunga mkono na wale marefari nao wakapanda, wanakwenda kwa viwango sasa, wanaongea na wanafundisha mpaka wanachezesha mpaka.
Asante sana. Kwa kweli, kwa hakika stori hii inapendeza na inazidi kuvutia zaidi. Msikilizaji, dakika zinazidi kwenda, wakati huu dakika 22 tangu timia saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi niko na hapa studioni moja kwa moja kutoka MJFM hapa Arusha, Tanzania. Tuwasikize kidogo MS-TCDC Danish Volunteer na baadaye tutarejea.
Kituo cha Mafunzo ya Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa MS-TCDC kinachotambulika kwa kutoa mafunzo ya maendeleo na uongozi nchini na barani Afrika. Tunakaribisha mashirika na taasisi kuja kujiunga nasi kwa mafunzo ya muda mfupi, yaani short courses, ambayo yanalenga kujengea uwezo kwa wafanyakazi wa taasisi na asasi mbalimbali. Short courses zinalenga katika maeneo ya leadership and management, human rights, project planning, monitoring and evaluation, grant management and fundraising, gender na nyinginezo nyingi. Pia kuna nafasi za masomo kwa wahitimu wa ngazi mbalimbali kuanzia certificate hadi masters, certificate na diploma in governance and development, bachelor degree in non-profit organizations, bachelor degrees in governance and development, masters in governance and leadership. Kituo kimesajiliwa na NACTE. Forms zinapatikana chuoni MS-TCDC Danish Usa River, Arusha. Tupigie 0754 65 17 15 au tovuti yetu www.mstcdc.or.tz.
Hivi wewe, mbona kila siku sura yako inapendeza, inakuwa very smooth namna hiyo eti? Unatumiaga nini wewe dogo wewe?
Sasa we kila siku mi nakwambia twenzetu kule Mnyampaa Barber Shop unakuwa mbishi kidogo. Kule wanatoa huduma zetu kidogo, mara za masaji, kila huduma zipo mule kidogo. Twende na wewe ukapate kunawiri kidogo.
We, kumbe ndo maana kila siku unanawiri eti. Mimi sikubali na we twende huko huko Mnyambaa Baba Shop. Na mimi niwe hata kidogo nang'ara na nawiri. Eti, si ndio?
Ndiyo kidogo, twenzetu Mnyampaa Baba Shop mwanzo mwisho kidogo.
Ha, hebu twende nisije nika lost my time na mimi nataka niwe smart. Mnyambaa Baba Shop mwanzo mwisho.
Ndiyo, ni Mnyampaa Barbershop, wataalamu wa kukuweka wewe katika muonekano maridadi muda wote kwa kutumia vifaa vya kisasa kwa kuilinda afya yako. Mnyampaa Barbershop ni saluni ya kisasa inapatikana katikati ya jiji la Arusha, stendi kuu ya mabasi ya Arusha Moshi. Wapo wahudumu wanaojua kukujali wewe mteja, wanafanya shaving, facial, pedicure, body massage, manicure, dread repair, wave na wanachora tattoo. Pia wana huduma ya membership ambapo memba ana bei maalum na wanatoa kadi maalum kwa memba. Mnyampaa Barbershop wapo stendi kuu ya mabasi Arusha Moshi. Kwa mawasiliano piga simu 0769331933. Email mzeekisuke@yahoo.com. Mnyampaa Barbershop, the best barbershop in Arusha.
Daraja la pili, la tatu, la nne, lakini tunaombea mpaka wafike daraja la kwanza.
Safi sana. Hii nimeipenda Hamisi Komba. Katika mwaka wote huo, miaka umesema miaka ya 1998 ndo mlianzisha shirika hili. Wakati huu pengine idadi ya wanachama ikoje? Imeongezeka kwa kutoka 1% kwenda asilimia ngapi?
Hawa wanachama wameongezeka. Pia tuna shughuli zingine nazo zimeongezeka, kwamba tuna wanachama si chini ya karibuni 700 wanafikia sasa vijana.
Vijana sasa.
Na jukumu letu sasa hivi kupita kwa shule zote zilizokuwa karibu ili kuhamasisha vijana waingie katika hilo shirika.
Hiyo shirika.
Na bahati nzuri serikali wanatunga mkono, wanatunga mkono ili wanakuja pale watu wa serikali kama katibu kata na watu wengine wengine ili kuangalia vijana wanafanya shughuli gani.
Nani hasa msimamizi mkuu katika shirika hili?
Msimamizi mkuu tuna mwenyekiti wetu anaitwa Odo Ndonde. Yeye ndo mwenyekiti. Kuna mwingine anaitwa Daudi Lezile, yeye katibu. Tuna mwingine anaitwa Isa, yeye ni kama accountant. Mimi ni project officer. Kuna wengine, kuna wadada wawili, mmoja anaitwa Vela, mwingine anaitwa Tuawike. Dada tuko na tuna wasichana wasichana watatu. Tuna wasichana watatu kwa maana tuko kama 8 hivi au 9 tunaendesha shirika. Lakini vizuri zaidi kwa sababu wametoa tumefanya vizuri, ikabidi watu wawili waajiriwe.
Kama permanent sasa.
Permanent staff. Bahati nzuri katika wale tulikuwa tuna volunteer wawili waka accountant na katibu wao wakaajiriwa, lakini sisi bado tunaendelea kuvolunteer. Sasa hatujui baadaye kutakuwaje.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanaojitolea, lakini pia kuna watu ambao ni wafanyakazi wa kudumu katika shirika hilo. Kwa nini wengi wao ni wa kujitolea wakati walio wachache ni walio wa kudumu? Na akina nani hasa wanaoshughulika kuwapa mishahara wa kudumu?
Sawa kabisa. Wale wadada ambao wanne ndio wao ndio wanashughulika kuwapa mishahara kutokana na zile shughuli. Wameona, wamekuja mara nyingi sana, wakaona jinsi gani kazi tunavyofanya na wakaikubali. Ndio wakasema kwamba sasa hao wawili wawe wanafanya kazi hapa kama permanent ili kusudi shirika lisianguke. Na bahati nzuri sisi kama bodi tumekaa tukakubaliana na hilo ili kusudi wenzetu, kama mimi mfano mimi nafanya kazi. Nafanya kazi mi ratiba yangu kufanya kazi jioni na Jumamosi na Jumapili, lakini wengine wanakuwa throughout wako pale.
24 hours.
Wanakuwa pale kwenye ofisi kwa sababu tuna hapo ofisini shughuli nyingi sasa zinafanyika. Kwa mfano kuna table tennis iko hapo ofisini, vifaa vya michezo, kwa sababu tuna vifaa vingi vya michezo, tuna jezi, tuna mipira. Sasa mara nyingi sana pale lazima watu wawepo, watoe vifaa kama kuna mikutano. Pia vivyo kuna wanakijiji, wananchi wanakuja kufanya shughuli zao za kijamii pale, kwa sababu ofisi inaruhusu kufanya hizo shughuli za kijamii pale.
Naam, pengine katika upande mwingine kwamba sasa akina madada hao au wadada ambao ni wa kutoka nchi gani umesema?
Hawa wadada kutoka nchi ya Denmark.
Nchi ya Denmark. Kwa maana hiyo sasa mko chini ya hao wadada katika watu wote hao 700 ambao umeweza kunitajia?
Si kama tuko chini ya wao madada, kwa sababu madada wao ndio walikuwa wanatusponsor, lakini tunapata sponsor wengine. Si hao tu, kwa mfano Civil Society Foundation na wao wanatusaidia.
Wanasaidia.
Na watu wengine, kwa mfano kuna project ya Blood wanakuja wanatusaidia vifaa vya michezo.
Kama juzi tu walikuja wakatusaidia kutengeneza magoli madogo ya wachezaji ili kufanya mazoezi, wametuletea bips, wametuletea cones za mpira wa miguu, wanatusaidia. Vile vile kuna shirika moja inaitwa Yes Tanzania ambao wao ni wa Uingereza, wametusaidia kututengenezea viwanja viwili vya volleyball, basketball pamoja na netball. Wametengeneza kabisa, vimekuwa vizuri, viko standard mpaka shule za karibuni wanatumia uwanja vizuri sana.
Sadakta kabisa msikilizaji, mambo ni mazuri kwelikweli na nimefurahishwa sana kwake Hamisi Komba kutokana na kile ambacho ameweza kukieleza katika siku ya leo. Kwa mujibu wa muda wangu naona zidi kwenda kwelikweli, dakika zinazidi kukimbia, ni takriban kama sekunde kadhaa hivi niweza kuhitimisha ungwe hii. Na kushukuru sana mpendwa msikilizaji kwa kuwa pamoja nami kwenye kipindi hiki, lakini kumbuka basi ni kwa nao Exodus Holding, lakini pia MS-TCDC, Zaman Danish Volunteer pamoja na Mnyampaa Barbershop, wakiwemo pia Crown Life Dairy Company na pamoja na Locals. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami kwa takriban dakika 30 pekee kwa mujibu wa dakika zangu hapa, na mimi ndiko basi nafikia ukingoni mwa matangazo haya. Kwa watu wanaotaka kujiunga na kwa ngazi ya masters degree, diploma, certificate na short training course, tafadhali wapigie watu hawa kupitia 075 0765 899161 na watakupa maelekezo vizuri kabisa the way ama jinsi ambavyo unavyotaka wewe. Kwa hapo basi nami ndiko nalikunja jamvi hili, tukutane hapo kesho katika kipindi cha Liberation Hour ama Saa ya Ukombozi, nikiwa naye Apostle Vincent kutoka hapo kanisa la Victory Monama. Hadi mara nyingine, wakati mwingine, panapo majaliwa. Shag.
Now this one dedicated to all of you them who out there and know if it's nice things to them girls. Treat her like diamonds and pearls. Dedicate to all the girls around the world. And this is Rayvon and Shaggy with a combination we can't miss. Flip this one for your musical disc. Wow.